Na plan ambayo mimi binafsi ningekuwa kwenye technical bench ya Stars ningeshauri tuende nao siku ya leo, twende tukajilinde zaidi. Kwa sababu moja, tupo ugenini. Sisi tunaingia kama underdog. Leo tukipata alama moja kwetu ni faida kubwa sana kuliko kuondoka na sifuri. Tunaweza tukaamua kwenda kupishana na Guinea, lakini dhahma itakayotukuta itakuwa kubwa zaidi kama kuliko ambavyo tungeamua tupaki basi.
Inawezekana Sam ukawa unazungumza hivyo, lakini je, kama tunavyoona tu comments huku, Watanzania wataelewa?
Yeah. Kuna muda kuna
Kwa sababu hapa tu watu kusema kocha sije kaenda na hii game tena akaenda na plani ya kwenda kujilinda, wakasema yale yale ndio tabia yake, tukapata matokeo ambayo ni tofauti, watu wakaruka naye tena.
yeah. Unajua Ibra, ya, kuna siku nilishawahi kusema hapa, watu wengi wanaitazama Taifa Stars kwa namna ile ile wanavyozitazama Simba na Yanga. Simba na Yanga zimeprogress kwa kiasi kikubwa sana kwenye soka la Afrika. Sasa hivi hizi ni timu ambazo zina daraja lake la juu. Lakini tukirejea sasa kwa Stars, Stars ni timu ya kawaida mno. Yaani kwenye bara la Afrika tukitaja zile timu za madaraja ya chini, Stars tuko kule. Kwa hiyo game yoyote ambayo Stars anatakiwa kuiapproach, anatakiwa kuiapproach game hiyo kama timu ndogo. Mentality ya mashabiki wakiangalia hii timu wanaona kwamba hii ni timu kubwa.
Kama tulivyocheza na Zambia.
Yes, kama tulivyocheza hile sasa ndio namna ya kucheza ukiwa unajitambua kwamba mimi ni timu ya kawaida. Kwa hiyo tukienda kwenye mchezo wa leo, hile ndio style ambayo tunatakiwa kwenda nayo. I am sure Hemed Morocco analijua hili. Na ndio maana game ambazo tulikuwa tunakaa hapa tunamsifia Hemed Morocco ni game ambazo aliingia na plan ya kumheshimu mpinzani akaenda akapaki basi. Kwa hiyo nilikuwa narejea kwenye plan ya game ya leo, binafsi kwenye eneo la katikati. I think ndio eneo ambalo Hemed Morocco anatakiwa kulicement kwa kiasi kikubwa sana. Ni eneo ambalo kwangu mimi natamani nione at least viungo wawili wakabaji pase, ukiachana na kucheza sijui na namba 8 ambaye anaweza kuprogress mpira vizuri. Namba 8 unaweza ukamweka kwenye zone ya juu, kwenye role ya namba 10 unaweza ukamchezesha Faisal na Mudathir kwenye lile eneo. At least wanaweza kukupa balance muda ambao unataka umepora mpira sasa unataka kushambulia. Hawa wawili wanaweza ka coordinate vizuri mpira ukafika juu. Na kitu kingine cha muhimu ni kutengeneza kitu kinaitwa fear factor. Unapocheza na mpinzani ambaye amekuzidi, hakikisha na wewe unampa sababu ya kukuogopa. Sababu ya kuogopa inakuwa ni nini? Kwamba ukipata mpira unaufanyia nini ule mpira? Kwa sababu unaweza ukampora mpira, umekaba sana, yes, upo kwenye low block unazuia vizuri. Ukimpora mpira sasa unamrudishia tena. Anakuja tena, unampora unamrudishia tena. Hamna kazi ngumu uwanjani kama kukaba. Atakushambulia mara tatu mara nne utachoka na kufunga. Ukishavurugana tena ameshakufunga, na maana kuja sasa kutwist plan yako kuja kumshambulia, tayari unaanza kuruhusu tena magoli mengi zaidi. Kwa hiyo plan ya leo tunatengeneza fear factor. Yes, tunaweza tukaenda na viungo wawili wakabaji kwenye eneo la nyuma, halafu juu tunaita na namba 10 wawili, either Mudathir pamoja na Faisal, namba 9 mmoja, at least winga mmoja tu mwenye kasi anatotosha kwenye mchezo wa leo, ili sasa pale ambapo tunapora mpira hawa namba 6 wawili, najua Himid anaweza akacheza kama namba 6 kabisa. Novatus Dismas anaweza akacheza kama ball progressor, kwamba tukipata mpira anaweza kupiga ile mpira mirefu kwenda kwenye flanks, at least hapo tuna progressors.
Hivi kwani Mtasingwa kuna ana issue?
Mtasingwa unajua nimeangalia hata kwenye lineup iliyopita sikumuona kwenye kikosi.
Hata kwenye nani ya kuwepo?
Yes, hata kwenye training sidhani kama nimemuona Mtasingwa. Yeah.
Kwenye kikosi alijumuishwa.
Yeah, alijumuishwa kwenye kikosi. Inaweza kawa, lakini kama atapatikana mchezo wa leo, yes.
Mwalimu anasema ana injury.
Yes, kama atapatikana kwenye mchezo wa leo kwenye eneo la midfield Simba tukaenda naye.
Kwa sababu unajua kwa ambacho mimi nakitazama kutoa mbinu, kuna level ambayo tumefika natakiwa kila kilichokuwa bora kitumike.
Yeah. Yeah.
Kitu, yes.
Huu ndo muda wake.
Mimi inawezekana Himidi tumuone kila siku. Inawezekana Nova tumuone kila siku. Lakini somehow kuna time ambayo Himidi anatu disappoint.
Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Na bad enough game iliyopita, unajua katika kitu ambacho nilikinotice ni kwamba ile partnership ya Himid na Nova kuna muda ilikuwa haiendani kabisa.
Na Nova haiendani.
Yes, kwa sababu wote wanacheza mpira wa aina moja
Yes.
Na sio kwenye game hiyo tu.
na wote sio passers.
Yani ni eneo
Sio kwenye game hiyo tu.
Yeah.
fulani ambalo ukitazama bado naona kwenye eneo la, na ndio maana mimi niliandika kwamba kuna muda huoni sababu ya kwa nini mchezaji ambaye kwenye current form ana ubonda kama Mudathir apati nafasi kwenye team.
Sasa unajua Ibra, shida inakuja moja wapi? Tukitumia game ya leo, tukitumia game ya Ethiopia kama reference ya game ya leo, tunaweza tukatengeneza blunders kubwa zaidi. Kwa sababu game ya Ethiopia, yes, sababu game ya Ethiopia ubaya zaidi ulikuwa ni kwamba tulienda na viungo wawili wa kabaji, halafu ni game ambayo tulitaka sisi tuidominate.
Of course ni mazingira mawili tofauti. Alafu Ethiopia alikaa nyuma muda mwingi.
Yes, Ethiopia alikaa nyuma. Sasa hao wawili Nova pamoja na Himidi, kilichokuwa kina miss ni kwamba hapa hamna mtu anaweza kupiga pasi. Wote wawili ni wakabaji, alafu wana initiate mipira mirefu. Sasa game ya leo kwa sababu tunaenda kama underdog, tunawahitaji tena sababu hawa ndio watakaosaidia kupora mipira.